Halo. Mambo. Uko poa? Sasa shoga, si unamjua yule shoga Kidawa yule? Nakwambia nimemkunja. Nimemweka sawa, nadhani alikuwa anijui vizuri yule. Kumbe hujasikia? Ndio hivyo na mimi nijua kama hujasikia. Hey! Ndio hivyo shoga yangu. Tena nitakuja hapo nje nikueleze vizuri maana ni hatari.
Wewe.
Eh?
Wewe chakula vipi huku?
Nadhani alikuwa hata nifahamu vizuri.
Chakula kiko wapi?
Asa mme wangu, unakuja umefika tu na unaanza tu kufoka. Chakula chakula. Chakula si hata mwenyewe unaweza ukaingia jikoni na ukapika. Mpaka uanze tena kuniuliza na hii simu pia ni ya muhimu.
Yaani mimi nitoke kazini nije nipike?
Ndio hivyo nitakuja muda si mrefu hapo natia tinga. Sasa kusimamiana kiasi hicho mume wangu unaweza tu ukapika, kwani umenioa nije nipike? Sasa unachoshangaa nini? Kwanza mimi hujanioa nije nianze kuwa house girl wa kupika. Alafu isitoshe mimi ni pambo la ndani.
Kweli wewe pambo la ndani wewe.
Mimi pambo la ndani.
Wewe. Usiniambie ujinga mke wangu.
Hey! Ni hatari shoga yangu. Kitu yani nimekiweka sawa yani.
Eh?
Ndio hivyo. Aya poa. Usijali nakuja muda si mrefu, ngoja nikaoge kwanza hapa nijiweke sawa, sinajua tena.
Au sio eh? Chumvi iko wapi chumvi?
Katoka kwenye chakula kaingia kwenye chumvi. Mwanaume ana gubu huyu, sijui ukoje au ni sijui tunaongea na simu hapa. Wewe tafuta kwenye kabati huko bana. Mimi kunifuatilia masuala ya kupika pika tu kupika pika tu. Tusianaweza kaingia tu akapika. Wanaume wengine bwana. Yaani kuwa kila siku tu wanapika, kila siku tu wanapika. Hatuchoki. Atajua mwenyewe bwana.
Samahani dadangu, ila usinifikirie vibaya kwa hili nitakalokuuliza.
Uliza.
Yaani kwa sasa hivi mimi sikuelewi kabisa.
Kuhusu nini?
Jana watu yani wanakuja tofauti tofauti, wanaume wanakuuliza wewe. Hicho kitu kinanifanya mimi nijisikie vibaya kama dadangu yani.
Sikiliza dogo, nikwambie, biashara za kufuatilia fuatilia maisha yangu sizitaki. Kila mtu na maisha yake. Kama unataka ushoga na mimi, karibu, na kama hutaki, pita zako hivi na 50 zako.
Lakini huo ni ushauri wangu, ndio nilikuwa nakwambia tu hicho.
Wakunishauri wewe? Wazazi wangu wamenishindwa, wewe unakuja kuniwezea wapi? Ipo siku yatakufika, utajua hicho nilichokuwa nakifanya na maanisha nini.
Sawa, lakini ushauri wangu ulikuwa ni huo.
Potea,
Kama na mimi unisikilize rafiki yako basi.
pambana na hali yako. Nikwambia sitaki mazoea. Ukiona sifai, achana na mimi.
Unajua nini?
Yeah.
Yaani mimi nikiwa na wewe yaani najisikia amani.
Kikubwa wewe ukifurahi na mimi nafurahi. Hivyo ukiwa karibu yangu nazidi kufarijika moyoni.
Kweli?
Yeah.
Hapana, na mimi napendeza ukiwa umevaa unapendeza.
Hujaacha kunisifia hata siku moja mpenzi wangu.
Halafu
Nilikwambia nitakupa zawadi, afu hujanikumbusha mwenyewe.
si ndo nilikuwa nataka niongee.
Haya, fumba macho nikupe zawadi yako.
Wow.
Asante.
Pesa hizi.
Salama. Sawa.
Hivi wewe Getu, huoni aibu?
Aibu ya nini Amina? Mbona vitu vingine ni vya kawaida sana.
Vitu vya kawaida?
Ndiyo.
Kitu cha kawaida kumdhalilisha mumeo kiasi hiki. Unakaa na vibarobaro vile vitakusaidia nini wewe? Getu, wewe ni mke wa mtu. Usiichezee ndoa. Unajua kuna watu wengi sana huko mtaani wanaihangaikia ndoa. Wanatamani kuwepo nafasi hiyo uliokuwepo wewe hiyo, lakini hawawezi. Wewe umeipata hiyo nafasi, kwa nini unaichezea kiasi hiki?
Sikiliza nikwambie. Maneno yako uliyoyaongea yanatosha. Kama naona aibu ni mimi, nisione aibu ni mimi. Afu isitoshe, hivi ni vitu vya kawaida sana, kwa hiyo haviwezi kuniumiza kichwa.
Sawa, ila nakuonea huruma sana kwa mwenendo wako.
Basi sawa.
Ila kaa ukumbuke kuwa hiyo ni ndoa. Hiyo uliokuwepo wewe ni ndoa na sio kitu cha mchezo.
Mama Kendimu. Mama Kendimu.
Utakuwa kweli?
Mbona kimya?
Mama Kendimu.
Jamani, mbona mtoto analia?
Wewe. Usiingie huko, mume wake mwenyewe mkorofi, ukikuta utajijua.
Sasa mwache mtoto kaachwa peke yake. Nyamaza mwanangu. Aja. Nyamaza mwanangu.
Sio atakuwa ameenda.
Mimi nashindwa kuelewa hivi.
Imekuwaje? Imekuwaje hapa? Si nimeshakataza hapa nyumbani kwangu msije. Alafu mwanangu yuko peke yake, mke wangu yuko wapi?
Hapana shemeji, tumekuja tumekuta mtoto yuko peke yake analia.
Mtoto yuko peke yake analia.
Ndio.
Ah, kwa hiyo mke wangu mmeenda kumdangisha, alafu nyie mmebaki na mtoto, nyie si ndio mnamuuza mke wangu, si ndio eh?
Hapana shemeji.
Hapana, tuko na nia hiyo, tulikuja kusalimia tukakuta mtu analia sana, tumeshikwa na huruma.
Huruma gani mlioshikwa wakati nyie ndio visarata wa mtaa mliosababisha mpaka mke wangu kawajeuri? Na nimesema hapo nyumbani kwangu sitaki kuwaona, alafu mnakuja nyumbani kwangu. Haya, nje. Nje, nje. Hebu mlete mwanangu. Pole mama. Eh? Nyie nilisemaje? Si nilisema katika nyumba yangu sitaki kuwaona, au sio nyie? Familia yangu imevurugika kwa sababu ya upuzi wenu. Na wewe nje. Nyie ndio mnaleta matatizo katika familia yangu, nje. Sasa ole wenu. Siku nije niwakute hapa na kuja na mawe na waitia wizi. Mnaharibu familia za watu. Mke wangu anashindwa kumlea mwanaye kwa sababu ya ujinga ujinga wenu. Mnaenda huko kwenye majumba ya starehe mnamdangisha. Pole mama eh. Pole mwanangu eh. Sawa eh. Mama kaondoka eh. Kaenda kudanga eh. Hii watoto wa kike si wana siri na mama zao, hatufanya jenda kudanga, kaenda sokoni. Mfichie siri tu. Hivyo hivyo, alafu cha moto utakiona siku moja.
Baba, ujio wangu nadhani sio mgeni kwako. Hii ni mara ya pili au ya tatu? Tatu. Baba, mimi nimechoka na vitendo vya mume wangu. Nimechoka. Mwanao akienda huko hakirudi, basi hasira zote ananitolea mimi kwa sababu binti yake Anafanya upumbavu, anafanya ujinga, anafanya ambavyo vitu visivyostahili, basi ananichukulia mimi na kama binti yake. Ananiambia maneno ya kashfa, vitisho. Mimi sasa nifanyeje? Inafikia hatua mpaka huyu mjukuu wake asimshike. Utachukua umalaya wa mama yako. Huyu mtoto mdogo kumwambia maneno makali kama haya.
Mama, mbona maneno makali hivi?
Baba, maneno makali naumia. Nimechoka baba na vitendo alivyofanya mwanao, nimechoka. Kwa sababu sio mara kwanza, sio mara pili kuja kushtakia. Ulichukua jukumu gani babangu? Eh? Ulichukua jukumu lolote? Leo hii mimi nimechoka. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa mimi nikifanya vitendo mimi, usije ukachukia babangu.
Sasa mama, umekuja kwangu unishtakia mmeo anachofanya. Mimi nikuombe kitu hiki, mimi yule ni mwanangu, kwa sababu inavyoelekea hata ndoa yenu iko hatarini.
Ni kweli baba.
Nitakaa na mwanangu. Maneno haya ni makali, tena yanahatarisha hata ndoa yenu.
Sana baba.
Kwa hiyo mimi nitamuita mwanangu yule, mimi ni mwanangu mimi, atanisikiliza mimi baba yake nitakachomwambia.
Baba nitashukuru kwa hilo kama kweli utafanya hivyo, kwa sababu hata amu ya kwanza uliniambia hivyo hivyo, amu ya pili uliniambia hivyo, sasa hii amu ya tatu nachukua uamuzi mkononi. Amekuelewa sawa, hajakuelewa mimi nitarudi kwetu. Nimechoka babangu.
Sawa mama, mimi nitafanya hivyo, nitawaiteni wote, utaeleza wewe, ataeleza yeye, alafu niyajumlishe, niamue mambo haya mawili tu basi.
Baba, nitashukuru kwa sababu hili tatizo sio dogo. Tatizo akifanya mwanawe, basi mimi naonekana mimi sina akili, mimi mjinga. Mimi kweli sina akili, mimi mjinga. Kwani yule mtoto kazaliwa na mama mtupu? Kwa sababu kama ni mtoto tumezaa wote, mimi na yeye. Kama mimi sina akili, hata yeye pia hana akili. Itakuwaje mimi sina akili, ana akili? Yule mtoto anachukua akili ya sehemu moja tu. Basi mimi baba sio mkaaji, ni hilo tu. Yeye anaomba tu mkanye mwanao. Tabia anifanyia sijaipenda.
Haya mwanangu, haya mwanangu, haya mama eh? Bibie, mambo.
Usione natoa gari napewa mchanganyo. Mchanganyo. Mchanga wewe. Yaani yaani ile fresh naambie. Yaani unajua nyinyi mnanikumbusha miaka mingi sana iliyopita. Hivi nyinyi wanawake nyinyi hapa, nyinyi wanawake wazima, nyinyi wanawake huka, nyinyi wanawake hila. Yaani nyinyi wanawake hamtulii.
Chakari chakari Joni.
Yaani sielewi kama kaida yangu huko nimeenda kwa jamaa, kuna mtu anaitwa kwa Lugola. Piga kwanza niko na lengo, kapiga ya pili, kapiga ya tatu.
Mbona hujatushtua?
Yaani nyie kuna kijiba cha roho afu na kijiba cha kolomeo. Nyinyi ni kijiba cha kolomeo, yaani hapa kimeangalia hivi. Hiyo hadi unakufa mbwa, unakufa nani mbwa? Nyie.
Unafanyeje?
Ewa vizuri sana. Huyo nyinyi mnanikumbusha zamani nyie kwenye magazeti nyie mlikuwepo. Nyie mlikuwepo zamani kwenye magazeti. Wewe Betina, afu yumbu wewe Zena. Yaani Betina alikuwa hivi. Yaani chembamba kama Fidodido. Mtu mwenye mwili wake. Afu Zena ndo kama hivyo ulivyo, yani wa kawaida kawaida sana. Si mmenielewa? Hivi nyinyi kinachofanya nyie msiolewe ni nini? Wakati hapo nyie mnanuka wanaume, mnanuka mabwana.
Nani alokuambia ndoa ishu siku hizi?
Nashangaa sijui nani kaambia hivi.
Yaani baba mtu lizima hapo. Hayo maneno yanatoka wapi?
Ndoa inakuhusu nini? Kama si unafiki wewe.
Eti jamani, kama sio nashangaa kama sio unafiki ni nini?
Ndoa inakuhusu nini?
Lakini nyinyi hata hivyo nyinyi natakiwa mtulie. Nyinyi na kipindi hiki cha baridi, mwacheni mwenzenu atengeneze mtoto. Nyinyi tulani saa 12 mko pale nje. Shoga yangu, ndugu wangu, mpaka mtoto mwingine anagoma kuja, mbwa nyinyi.
Ah.
Msiokuwa na stara mstarike mbwa nyinyi. Tazama sura zao kama mbuzi wa itima.
Hebu tuweze tuachana na mlevi.
Msiojua vibaya, hasidi msadi mnali. Huyu nini?
Alafu wewe acha unafiki.
Eti jamani.
Tuweze tuachana na huyu mlevi.
Nyinyi ndo wanafiki, muolewe mbwa nyie.
Ah.
Mwenzenu asitafute watoto.
Mchicha mchicha. Siku moja moja wanabadilisha, sio mchicha kila siku.
Kama vipi na wewe njoo tukuhudumie.
Ah, wapi?
Njoo tukuhudumie
Shoga saba baba.
Ah, wapi?
wewe.
Bwana ninywe pombe mbwa mimi kuliko kuja kwenu lo.
Na utakunywa sana tena kwenye anga zetu utakuja.
Njoo tukuhudumie wewe.
Naona mmeanza kunipenda mbwa nyie.
Peleka huko.
Mimi sipendeki na hiyo tabia, mkome, mtulie kwenu. Nyinyi ni mbwa. Tazama wanapotembea kama kunguru wa Zanzibar. Ah, mbwa nyie. Muolewe. Ni mbwa kubwa. Sio natoa gari napewa mchanganyo. Napewa mchanganyo.
Mke wangu, kweli umefikia hatua unanidharau kiasi hicho? Inafika hatua mpaka masuala ya kimsingi katika maisha yetu yamevurugika. Chakula hakuna, hata kunipikia chakula. Unaona utumwa. Mie nitoke katika shughuli zangu niingie tena jikoni nipike? Hii ni adabu gani? Wewe uko busy na marafiki, mara masimu, mara unatoka bila ruksa yangu. Ni adabu ya wapi? Unaona wapi mke na mume wakaishi maisha hayo? Hufanye nidhamu yoyote inayopaswa mwanamke kumfanyia mumewe kweli?
Hapo hapo. Hayo yote ulioongea ulioboboja boboja yote nimeyasikia. Yaani mimi kwanza kiufupi tu najuta kwanza kuolewa na wewe.
Toba.
Hilo jambo la kwanza. La pili, hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo, afu niangalie na mimi. Wewe una tumbo mimi sina.
Ndio. Na ndio maana nikatafuta mwanamke mwembamba.
Ah.
Mnene na mwembamba, mwembamba na mnene.
Ndo wanaendana.
Ndio wanaendana, wana bull. Sasa sikiliza. Kwengine kote nimevumilia, lakini hakuna kitu kinachoniuma. Imefika hatua mpaka unyumba naupata kwa tuchi. Alafu pia nikae kimya jamani. Haya masuala ya kupika nende zangu kula kwa mama ntilie. Vitu vingine vyote najikaza katika hili. Katika hili pata kushinda utaondoka. Sasa kuna haja gani ya mie kusema na mke? Kwa nini unakuwa una adabu? Baba yako kanikabidhi. Kasema binti yake ana nidhamu. Amefundwa. Huko ndo kufundwa kweli? Mmeo akikuuliza hivi unajibu hivi, mara unamjibu vile, ufanye shughuli yoyote ni wewe na marafiki, mara umetoka, mara unaongea na masimu. Kweli mke wangu, mke wa mtu anakuwaga hivyo? Katika hili pata kushinda utaondoka. Alafu ukifika kwenu utapakumbuka hapa. Maisha hapa ni mazuri. Hela ya kula ipo, unakula unachokitaka, unavaa unachokitaka, alafu unajibu jeuri.
Asa wewe unavodai kila sijui nitakukumbuka. Umekuwa baba wa taifa bwana. Umekuwa baba wa taifa, tukukumbuke muda wote tukikaa, jamani mme wangu, jamani mme wangu, tukukumbuke umekuwa nani?
Una majibu?
Tena sio majibu, mpaka na majibu.
We mbona bado hujasema? We utazungumuza bado hata robo hujasema. Sasa sikia nikwambie, inakoendea nitashindwa, nitakurudisha kwenu. Nitakurudisha kwenu, nitaongea na babako, nitakurudisha kwenu. Usilete upumbavu bwana.
Ngoja tu nikwambie ukweli. Ukiingia tu kwenye moyo wangu hapa, upate hata theluthi moja ya upendo.
Yes.
Yaani nilibebeshwa tu kama limzigo ya nenda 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 nikaenda. Wewe kama vipi? Unaweza tu ukachukua pale, si wamepokea mahali. Unaweza ukachukua ntii ukaeka, mambo yakaendelea.
Kwanza babako yenyewe kanitapeli, nilivyotuma mshenga wangu nilimwambia nitafutie mwali, yaani mwali Maria, wale mwali wa kizamani, na kuja kuletewa jitu limekubuhu. Si dhuluma hiyo?
Utazulumiwa sana, umezulumiwa kwa sababu wewe ni mzee.
Takutia makofi wewe. Wewe ng'ombe hunijui.
Mama, unajua shangazi amtesa sana mjomba. Shangazi amtesa mjomba, mjomba anatoka kazini, akirudi nyumbani hakuti chakula.
Aenda kazini, akirudi nyumbani hamkuti shangazi. Isitoshe juzi mjomba kaja nyumbani kumuulizia shangazi. Kaja huku shangazi huku hayupo. Kule nyumbani shangazi hayupo. Sasa anakuwa anaenda wapi? Nachoshauri mwambie tu mjomba amwache yule shangazi.
Usijali mwanangu, mimi nitamshauri, nitamwelekeza, nitaenda baadaye kwa mjomba wako nimwelekeze. Umesikia?
Sawa.
Tapambana naye mjomba wako mimi mwenyewe nitamwelekeza. Nitaenda baadaye kwa mjomba wako. Wewe nenda kaangalie mboga.
Yaani kwanza yani leo mimi yani nashindwa hata kuamini. Yaani mimi yani siamini macho yangu, siamini moyo wangu, siamini, yani siamini kila kitu. Yaani mpaka roho hadi koromeo wangu yani siamini yani. Ila sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua usichokijua nyinyi wanawake, yani mmeletwa duniani yani kwa ajili ya sisi. Kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yangu mimi. Na ndio maana pia Mwenyezi Mungu, ngoja nikupe mfano. Mimi ningesoma kama nisingekuwa dokta ningekuwa mwanga. Nisikize vizuri. Wacha hivyo. Akamuumba, angalia, Mungu akamuumba Adam. Akaja akamuumba Hawa. Ambapo kuna watu wengine huyu Hawa wanamuita Eva. Tazama kwenye mapenzi yao walipopendana pendana. Wakafanya alichofanya, wakafanya alichofanya. Mwisho wa siku wakashtukiziwa. We Mungu ana machale. We msikie tu, Mungu ana machale. Akaona kumbe umefanya ujinga. Akafuza fia. Akawasambaratisha.
Sasa Bonge, huko kwenye begi umebeba nini?
Ila mimi ndio kwenye begi. Simu kwenye begi hili. Humu kuna samaki humu. Kuna samaki. Tena wengine kuna hii mibicho mikubwa mikubwa imekaa hivi. Kwa hiyo akafuzwa. Ila mimi na wewe, unasikia bibi? Ngoja kadudu kidogo. Ila mimi na wewe hatutofukuzwa, tutabaki hapa. Mimi hapa ndo jenerali. Alafu nikwambie kitu. Yaani sipati picha ndo wewe mbwa una mimba. Nitakapokudekeza nitakubeba hivi. Yaani nakubeba hivi. Yaani ukienda kuoga nakubeba. Ukienda kufua nguo nakubeba. Yaani angalia, si unafua hivi. Haki ya Mungu nakubeba huku unafua. Na mimi yaani sikufichi. Ukiangalia watu wanaopenda nimebaki hapa ruba lishaingia bwawa. Na mzinga kama ruba limeingia kwenye bwawa. Sasa mimi uko naongea nini kwa mfano?
Hicho nilichokuwa nakiongelea, endelea kuongea.
Sasa wewe unataka niongee, labda nikwambie nakupenda na kuzimikia au vipi? Mimi uko naongea nini kawaida tu.
Hizi pombe zako unakunywa kwa ajili ya kutongoza wanafunzi, sio maana yake?
Mimi sijamtongoza, sijamdanganya.
Haya mazingira uliokaa mazingira gani? Wewe hujui kama anasoma huyu?
Lakini kama anasoma, unaona mimi nina begi.
Na wewe unasoma sio?
Mimi teacher, mimi ni mwalimu teacher. Mimi hapa yani
Na wewe umefurahi kukaa na huyu mlevi hapa, sio maana yake?
binafsi nimefurahi labda.
Sikuulizi wewe, namuuliza wewe, Arafa. Eti umefurahi sio maana yake? Eh?
Kwa mimi nimefurahi.
Alafu si rafiki yake na mko wangu wewe. Kwa nini unakuwa na matabia ya ovyo ovyo namna hii?
Ndio mimi.
Pumbavu, ondoka kwanza. Sika kuzaba vibao mimi.
Yaani oya, njiwa wangu rudi baby.
Pumbavu mkubwa wewe. Wewe tulia wewe.
Muhabbat. Kwa hiyo mimi nisifanye yangu mzee kama nini?
Kwa hiyo haji chochote kifanya tena kizuri, si ndio maana yake?
Asa nifanye nini mzee?
Ah, ondoka kwanza. Ondoka.
Oh my God.
Kwenda.
Oh mzee.
Kwenda.
Babu, mimi nilikuja nije nifanyie usafi, lakini kutokana na hii hali ya hewa naona kama ni mvua mvua, nitakuja kufanyia kesho.
Si umesema hali ya hewa hii jamani, au?
Mvua naona kama kuna
Si unajua gahawa nini utengeneze babu.
na mimi nilijua tunapitia mule mule kwenye kahawa. Nitakuja kutengenezea kesho au nitakuja baadaye.
Au si?
Sawa basi, nitakuja kutengenezea hata kesho.
Gahawa leo.
Naona mmetulia.
Mara ujambo baba.
Jambo, habari za hapa?
Salama kwema?
Ah, wewe kaa tu hapo. Nzuri mzee. Naona umekaa na mjukuu wako hapo.
Tupo tunabadilishana mawazo hapa.
Anakuelezea ujinga anaofanya kwa mume wake, hawa anaeleza mambo mengine.
Ujinga gani tena?
Yaani mume wake wa kupika, kufua, Na yeye yupo anachezea ndoa yake. Watu wanalilia ndoa, yeye anachezea ndoa. Ipo siku atakuja kujuta. Mpaka nafikia hatua kusema kuna watu wanasema kwamba mtoto wa kike ni hasara, ni kweli. Hele ingekuwa watu wa kiume unaweza ukapambana hata kwenda kulima kufanya nini ili uweze kuja kumsaidia mtoto. Lakini kwa mambo anayoyafanya ndoa yake kwenye hatari. Ongea vizuri na mjukuu wako huyu anaenda kupotea. Mimi nimepita kukusalimia tu, lakini huyu mtoto mpumbavu sana. Wacha afanye mambo yake, lakini ndoa yake atakuja kuikumbuka siku nyingine. Mkanye mjukuu wako, nimepita kusalimia na sina habari naye mimi. Kwa heri.
Babu, kama unafanya hivyo, naomba uache mara moja.
Sio kweli babu.
Mimi nakwambia mjukuu wangu, kama mi babu yako.
Sasa babu uniamini mimi?
Sikuamini. Baba yako analalamika.
Babu anakudanganya. Ina maana huniamini mimi? Mimi sipo hivyo babu, anakudanganya.
Hawezi baba yako akakusingizia wewe. Wewe kuna kitu unakifanya. Kama unakifanya mjukuu wangu kiache.
Basi sawa babu, nimekuelewa. Ngoja tu nimuone.
Haya mjukuu wangu.
Nasema nalia mie, nalia mgumba, sina mwana Mwajuma, nalia mie, nalia mgumba, sina mwana muumini, nalia mie, nalia mgumba, sina mwana, oh, nalia mie, nalia mgumba, sina mwana.
Odi.
Ah, karibuni.
Sawa mama.
Marahaba wanangu, karibuni, karibuni. Marahaba za huko nyumbani.
Asante. Nzuri za kwenu.
Salama, karibuni. Naona mmekuja kunitembelea leo.
Asante. Nimepita tu mama tukaanza tuulize geti yupo labda huko.
Hapana, kwangu geto bado hajafika.
Yaani mama, nashindwa kumwelewa kabisa mume wa Getu ni mume wa namna gani? Ile siku tumefika tu pale, mtoto analia, tukasema tumchukue Getu, hatukumuona, tukufanikiwa kumuona kabisa. Lakini kwa jinsi alivyotukuta pale, tuliambulia tu kupigwa mingumi.
Ni kweli?
Kweli kabisa mama. Tena katupiga marufuku kabisa tusikanyage nyumbani kwake. Na sio mara moja wala sio mara mbili.
Hivi baba ana kichaa eh? Hivi mwanangu anataka aongee na nani? Aongee na majini au mashetani? Hivi ana akili timamu? Nyinyi ni marafiki zake. Ilikuwaje leo awafukuze? Kwani tangu hajaja kumuoa, nyinyi si marafiki? Hebu twendeni huko. Hapo atanijua kama mimi nani.
Tendo nakwambia,
Twendeni. Mimi atanitambua kama mimi nani? Kama mimi mama yake Getu au nani?
nakwambia na usongo naye kinyama, yaani jinsi alivyonikuta, yaani
Yaani mfanya, yaani
Jamani, kama tulivyokubaliana, manake mi najua kabisa na mnajua kabisa nimeacha mtoto kule nyumbani na mme wangu isitoshe ndo mida yake hii.
Usijali Getu, kwanza nakupa hongera sana kwa kufanya maamuzi ya kutoroka. Sawa, sisi tumeshapanga mipango yetu, kila kitu kinaenda sawa, safari lazima.
Mimi nimeshajiandaa. Yaani ngoja nichukue tu mzigo naondoka. Sawa.
Basi sawa.
Msijali, mimi ndo mama lao.
Changamka. Usijali, tunaondoka. Maisha popote. Maisha popote kama tulivyokubaliana, sisi na watoto wa kike. Tunashindaje kuishi mjini? Si popote pale tunaishi.
We, mimi niko faster, hata usijali. Umesikia? Twendeni, twendeni.
Yaani usijali.
Niko faster.
Aya jamani,
Twendeni jamani.
Nimemleta huyu mjukuu wenu.
Hakuna hata salamu, si ndio?
Ndiyo, maana amenichosha, nimeachiwa hapa. Tokea aondoke hajamrudia huyu mwanao. Kwa hiyo nimemleta. Bibi yake yuko.
Ah, mimi sitaki hata kumshika. We Mama Getu. We Mama Getu. Mama Getu. Ah. Njoo chukue kazi uliyotaka, maana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Haya, kazi hii umeachiwa sasa.
Shika huyu mjukuu wako.
Chukua mjukuu wako.
Nimeachiwa.
Nenda kwa bibi yako, maana akili zinaendana.
Sasa umeachiwa wewe, mamake kaenda wapi?
Sijui alipo, kaniletea kaenda zake.
Kwa tangu lini huyo mtoto wakuletea?
Ana siku ya tatu.
Kwa siku zote ulikaa kimya na mjukuu wangu, leo ndio umeamua kunileta.
Ndiyo nimekaa kwa sababu ananiachiaga anaenda.
Usimpe maswali mengi huyu mtoto, mleavyo ndivyo akuavyo.
Sawa, na pia si babake, lakini pia si babake.
Kila siku nikisema we mimi sina hata habari. Tena safi, hata mimi ningekuwa nishamwacha muda tu. Mtoto gani anakuwa haelewi ndoa, anashindwa kuichunga? Mtoto wa kike anatunzwa na mamake, ndio maana amefuata malezi, lakini wewe mamake ukuwa hivyo.
Una fikira potofu. Yaani akili yako jinsi ulivyo na muonekano wako ni vitu viwili tofauti. Sema hivi, tulichokipanda ndicho ambacho tutakachokivuna. Sio eti
Tena sina hata habari kwanza.
Haya, mimi naenda.
Nenda mama, nenda.
mtu kachukua akili ya baba yake.
Beba mjukuu wako, nenda ndani bwana, acha na habari. Ndio hizo ulikuwa unakitaka. Mtoto atakiwa umjenge, mtoto sio unakuwa anafanya makosa kwa mama yake unamtetea. Haya sasa, hayo ndio yaliyotokea sasa. Kazi kwako. Kaa na mjukuu wako na mtoto wako ndo kashenda kudanga, sijui anajua kudanga wapi, atajua mwenyewe. Mtoto mwenyewe kwanza sijui ulinibambikia hata sielewi.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Pewa jicho na mdomo wenye kauli nzuri na kukupata mwanamke mzuri kama wewe, lakini najuta sikutambua tabia zako angali mapema.
Kwa nini mume wangu?
Japo wanasema kosa moja alimtupi mke, lakini leo nitavunja mila na desturi za zamani. Hivi yule mwanamke niliyokuona naye jana umefahamiana naye wapi?
Yule mdada nimemfahamu kupitia rafiki yangu, ni mke wa Mkojani.
Mke wangu,
Nabe mume wangu.
kumbuka afya ni bora kuliko mali.
Nalitambua hilo mume wangu. Kwani tatizo nini?
Afua ni mbili, kufa na kupona. Pambana na hali yako.
Hivi toto limekushindwa ama toto limeku afadhali.
Cha pombe.
Ukinta cha pombe utakuwa nikosea sana za. Mzee, nimekuja kwa dhamira yako ya na white kabisa. Ujio huu kwa kweli, naomba nikusalimie kiindi kama ifuatavyo. Shikamoo mzee Gunda Bai, Chunda Badi Mujahidini.
Ningelikuwa na haja ya kuamkiwa, ningeenda shuleni nikamkiwa shikamoo 3000 kwa mara moja. Sina haja ya salamu zako. Sema shida yako.
Wewe bwana laka mzee, ungeondoka tangia juzi safari yako. Naomba usinipeleke puta. Sikiza nakwambia kitu kimoja. Tena imekuwa vizuri na narudia tena imekuwa vizuri kukuona. Kwa hiyo yani wewe haiwezekani wewe unakula hela mara hizo hizo mara mbili mara tatu mpaka mara nne kwa watu tofauti tofauti. Mtoto wenyewe mmoja wa kike unakula hela kwa watu kibao, mbwa wewe. Wewe ni baba wa familia. Lakini sasa kuna muda mwingine unafanya mambo yani kama mama wa familia. Wacha niongee hivyo.
Ona nitukana, si ndio?
Ah, no, sina maana hiyo, lakini hiyo ndo maana yake. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani mzee mwanao kaondoka leo sijui siku ya ngapi, hajulikaniki hayupo, alipo sijui hayupo sijui ni vipi. Haya, mimi rafiki yangu kule analea mtoto na wewe unajua sisi wa kiume hatuna manyonyo, hatuna maziwa, sisi tuna chest au kifua. Sasa basi mtoto pale inabidi anyonye. Haya, rafiki yangu mimi nitachukua nyonyo yake amnyonyeshe wewe mtoto wako wewe, mjukuu wake na huyu mke wako wewe. Eh?
Kwa hiyo umekuja hapa nataka tupigane, si ndio?
Sio kupigana. Yaani wewe mazingira, wewe mimi ninachokuomba mimi kabla sijachafua hali ya hewa mzee, sijakubadilisha matokeo ukaitwa jina lingine kwenye hii dunia. Mwanao mrudishe. Wewe mbwa, mke wako mbwa, mwanao mbwa, yaani wote midogi.
Wote madogi.
Wewe madogi, ya mbidogi.
Kwa hiyo nataka nikusaidie nini?
Wewe mbwa, nataka mwanao yuko wapi?
Mwanangu alipo, si ndio nataka nikuoneshe?
Wewe mwanao yuko wapi?
Hem, geuka hivi nikuoneshe.
Wapi huko?
Geuka, angalia huku.
Yaani si hivi.
Angalia huku ulikotoka, nikuoneshe mtoto aliko.
Mzee si hivi yuko wapi kwa mwanao? Wewe unajua kabisa rafiki yangu.
Umeona mtoto wako?
Yes. Sitaki ukaribu wako wala shikamo yako.
Kwa nini tena baba?
Wewe mwanamke mbaya sana wewe.
Mimi tena?
Ndio wewe.
Haya, nimekukosea nini babangu?
Kila siku ulikuwa unakuja kuleta maneno ombea ombea nyumbani. Tena mwanamke mbaya kweli kweli wewe. Una hata haya? Wewe kunitoroshia mjukuu wangu.
Yaani nilitegemea babangu kutoka nyumbani kwako kuja hapa nyumbani kwangu, tukae tujadiliane, tushirikiane, tufanyeje kuhusu mjukuu wako kapotea kapoteaje, aweza kuhusu mwanangu mimi. Sasa baba wako wale wakuongea maneno makali.
Tushauriane nini na unajua alipo?
Kwa hiyo uko shirika moja na mwanao, si ndio?
Wewe mwenyewe ndio unuko ushirika na mwanayo. Ndio maana ukamtorosha. Sasa nakupa siku mbili au ameshapatikana. Ama la, utanijua mimi ni nani.
Baba, kumbuka yule ni mwanangu. Hata mimi pia nina uchungu vile vile na mwanangu.
Nakwambia hivi.
Yaani mijitu mingine bwana. Yaani nitegemea mume wangu na baba yake na mimi tukae chini tushauriane. Kumbe mume wangu achukua akili za baba yake kabisa. Ama kweli, yaani nilitegemea wewe mtu mzima tutashauriana. Kumbe baba, mtoto, babu wote akili zao zile zile. Hivi kwani mna akili timamu nyewe katika familia yenu? Yaani mtoto hasara, baba hasara, mkwe hasara, short.
Jambo afande.
Jambo afande.
Mbona mmechelewa? Muda wote ulikuwa wapi wewe?
Pata dharura afande.
Tanzania wanasubiri ninyi. Watu wanafanya uhalifu uhalifu huko tu muda wote tu. Napiga simu, njoni haraka kituoni. Au umeajiriwa kwa sababu gani? Nilikutuma kazi iko wapi? Umefikia wapi?
Bado nafuatilia afande, sijapata mwongozo bado.
Afande, kuna tukio limetokea huko la ubakaji. Nani kalifuatilia kati yenu?
Nalifuatilia afande.
Sio nalifuatilia tu. Nataka utekelezaji haraka iwezekanavyo. Sawa afande?
Nitatimiza afande.
Wewe utekelezaji wako mara nyingi unakuwa sio. Hili nataka likamilike haraka iwezekanavyo. Umenisikia?
Ndio afande.
Doris!
Ndio afande.
Sio naitika itika yes afande. Fanya kazi. Na wewe hapa.
Ndiyo afande.
Sio ndio afande. Nakupigia simu muda wote, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa na dharura kidogo.
Dharura, dharura nini? Dharura kwenye Watanzania. Njoo tufanye kazi. Mnakaa kaa huko mnafanya fanya tu vitu vyenu, si vitu gani? Haya, nataka utekelezaji mara moja. Ukitoka hapa kila mmoja msilete sura zenu nzuri tu hapana. Nataka kazi, unasikia?
Sawa afande.
Haya, nendeni.
Kusema kweli mke wangu, yani toka nimekuoa najisikia raha iliyoje. Naona raha za mke na mume zinavyokuwa raha za kwenye ndoa. Pepo yangu na ila nikiwa duniani. Yani najiona niko peponi, yani kama nimeoa hurulaini. Yani raha. Toka nzaliwe sijawahi kufanyiwa massage, unanifanyia massage, unanipurapura, mara nakula, unaniletea kisosi cha chai. Unajua mahaba hiyo.
Yaani mume wangu, kuhusu hilo wala usijali, kwanza hapa mapenzi ndo kwanza naanza hapa, nitazidisha mpaka useme basi.
Mpaka niseme hiki nini. Alafu katika kitu ambacho nataka nikifanya kwa bidii ni mapenzi yetu, mpaka yule rafiki yako ambaye ni mpuuzi alikuwa hajui nini maana ya mume ajue kwamba Mkojani kamuoa rafiki yake.
Tena kuhusu hilo mume wangu, yaani mbona habari ataipata? Nataka ajifunze kutoka kwangu, ajue mwanaume anatakiwa alelewe vipi, mwanamke unatakiwa uwaje kwa mume wako. Yeye sasa alijitia udogo, maana ukubwa anao, lakini alijiona yeye mtoto. Sasa mimi kwangu atasoma, yaani ataisoma, atajua kwamba mwanamke kumbe anatakiwa awe hivi.
Ataisoma namba. Yaani mimi nataka tupendane mpaka wasanii maarufu pia wajifunze mapenzi kutoka kwetu. Yani kama huyo Kajala na Harmonize wanajifunza kutoka kwetu. Maanake mapenzi sio kwenda mbuga za wanyama tu, tunaweza tukakaa huku na tukapendana pia, tuna uwezo wa kwenda mbali. Sasa mke wangu, kingine ninachokitaka kwanza na kusifu, hauna mambo mengi, sitaki uwe na marafiki.
Ah, mume wangu mimi rafiki wa nini? Rafiki yangu mimi ndo wewe. Hapa nikikaa zangu nikitoka zangu ndani na kaa zangu hapa nje, namsubiria mume wangu akirudi. Rafiki yangu ndo wewe, tupige story tucheke basi. Rafiki mwingine wa nini mimi mume wangu?
Hapo umenifurahisha mke wangu, nataka ninunue bonge la video.
Hapo sasa ndo utakuwa umefanya la maana.
Mzinga wa kam video ile video mikubwa ile ya ukutani tunalibandika pale. Natoka hapo naenda zangu Kariakoo kule kwa wale watoto wanaobanibani nyimbo. Na wapelekea fresh, alafu ile fresh naambia wanieke zile video zile, tukija hapa huku kwenye sabufa tunaweka taarifa habari, alafu ile tunaangalia video sauti ile ya kwenye taarifa habari tunaweka kubwa, alafu ile ya kwenye video tunaishusha, tunaziangalia wenyewe usiku, situchangamshe, wenielewa bwana. Ai, mke wangu wa moto. Basi twenzetu ndani tukalale saizi mchana tu. Kunibeba najua utakuwa unaniangusha unibeba.
Sikuwezi.
Lakini raha naisikia.
Hello baby. Sasa uko wapi? Mbona mimi nimefika muda sikuoni? Wai bwana, mimi nimefika kitambo hapa sikuoni bwana. Haya chapu basi. Leo wapi baby? Vipi baby, mbona umeniweka sana hivi? Kwa nini?
Nilikuwa na kazi.
Kazi bwana, wakati unajua kabisa tumepanga tuonane, alafu na wewe unasema una kazi. Masuala gani hayo bwana?
Unajua mimi mtoto wa kike.
Okay sawa. Kwa kuwa umefika, Hamna noma. Sawa. Ila sipendi ijirudie wakati mwingine. Nishakusamehe. Sawa? Asante. Sikutegemea kama ungeweza.
Ama kweli ayawi ayawi leo yamekuwa. Wewe ni mke wangu wa ndoa, naomba uende nyumbani, tutakuja kuyazungumza, maana siwezi kuzungumza hadharani. Nenda nyumbani. Brother, ni heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi.
Naomba unisamehe. Kweli hata yeye akuniambia kwamba ameolewa.
Nenda nyumbani.
Biashara ngumu shogangu.
Sasa hivi za ngumu sasa hivi. Sijui imekuja au kwa sababu ya joto nini? Ndio tuelewe. Mtoto tunapendeza tunang'aa hivi alafu bado
Tuoge na nini shogangu?
hata sielewi. Shoga yangu. Kweli tutafika kweli tunakuwa mtindo huu kweli? Eh?
Mambo magumu.
Sifai ndugu yangu. Niangalia naonekana aje. Mama nakwambia kama wametia gungu shoga yangu.
Mama leo.
Shoga, tumesikia umefumaniwa. Shoga yangu umetuaibisha wanawake jamani. Au na wewe unataka uingie kwenye kundi la visarata? Si wenzio ndoa tunazililia, tunazitaka. Au unachezea ndoa shoga? Karibu, lakini tunakukaribisha.
Shoga yangu, unajua nilitarajia ni wewe ndo nitafuata mienendo yako, lakini kumbe na wewe ndo hivyo. Hakuna hata mshipa wa aibu.
Tunatamani na sisi tuingie hata kwenye ndoa. Mimi mwenyewe hapa nipo najistiri stiri angalau nipate hata jibwana la kunioa shoga yangu. Upo. Shikilia ndoa shoga, ukiiachia kuipata tena.
Ndio hivyo shoga yangu, ishatokea, sina namna. Hakuna hata mshipa wa aibu jamani. Nadhani umeshamsikia shoga yako alivyoongea. Yaani mimi shoti sina hata cha kukushauri kwa sababu mimi mwenyewe ndo hata sina hata mpango wa ndoa.
Ndoa ukiachika shoga, kuipata tena shughuli.
Shoga zangu, ngojeni mimi niende, maana nimeacha mboga jikoni. Endelea kumpa shoga yako mawaidha, maana kila mwazino la mnadiswala. Kwaherini bwana.
Mwenyewe nilikuwa nafuafua nataka nikamalizie.
Ah, we.
Bwana wewe.
Habari yako bwana Upile?
Nzuri bwana wewe, za wewe.
Habari yangu ni nzuri bwana Upile.
Naona leo mapema mapema ni tayari uli.
Kama kawaida yangu nakunywa pombe kwa pesa yangu.
Pelepo mkapagwa chindu pelepo.
Kwanza una taarifa gani?
Kuna nini tena huku? Huko ulikotoka kuna msiba.
Tena na msiba. Unajua Sura mjua Mkojani. Mkojani.
Huyu Mkojani madevu huyu, na madevu madevu humu.
Kuna Mkojani wangapi?
Mwenye lipengo hapa, kapengo hapa domoni hapo.
Kama geti la magereza.
Yule bwana namfahamu vizuri yule, namfahamu vizuri. Anapenda sana kuwata wenzake ng'ombe.
Huyo ng'ombe wewe. Mkojani unajua kaachana na waifu watili wake ni mke. Waifu, mke, waifu. Usijifanye uelewi.
Si yule mwanzo yule alokinchukwaga kule kwa nani?
Huyo huyo ni yule mtoto wa Lugola.
Ikawaje mambo hayo?
Kilichotokea sasa unajua nini? Sasa hivi anaishi na rafiki wa mkewe.
Ama. Yaani amefanya kumchukua rafiki huyo kumweka ndani tena kumwacha mkewe huyo wa mwanzo.
Ndo Mkojani kafanya hivyo.
Mambo hayo ndivyo alivyokuwa bwana wewe.
Wewe mambo gani? Sitaki umbea.
Sasa umbea wa nini? Kwani hapa nani anampa mwenzake umbea?
Koma.
Mimi nilikuomba umbea wewe.
Wewe koma. Upo.
Kwani sasa hapa nani anamwambia mwenzake kuhusu maisha ya watu? Si wewe?
Mimi nimesema kitu?
Mimi nilifanya kupita hapa ukaniita wewe mwenyewe.
Wewe koma, mimi sijakuita kelele chako mbwa wewe.
Anaangalia vizuri utafanya kuanguka miguu hiyo.
Koma.
Kukicha pombe tu baada ya kujenga nyumba.
Koma.
Afande.
Naam afande.
Jana nilikupa kazi afande. Imefikia wapi?
Afande, kazi yangu inaendelea vizuri na ripoti mpaka kesho na juzi zitakuwa tayari, nitakukabidhi.
Aha, jana tulizungumza lakini. Afande.
Naam afande.
Vipi ile la wale ambao wanakaa kule ovyo ovyo, umeshaleta?
Mkuu, nafikiri ripoti yangu iko ukingoni mwa upelelezi na mpaka kufikia kesho asubuhi basi nitakuwa nimekamilisha.
Kwa hiyo tutegemee lini?
Mpaka kesho asubuhi itakuwa tayari.
Mpaka kesho. Sawa. Afande Doris, jana nilikupa kazi moja hivi. Tayari umeshaitekeleza?
Afande, kila kitu tumemaliza maelezo yake, kila kitu kiko tayari na yupo ndani hapa. Kama unataka nikamlete uje ongee naye, sawa.
Sawa, kamlete.
Sawa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Unafanya kazi nzuri sana.
Safi sana.
Hivi ndivyo ninavyotaka. Mimi hivi ninataka. Unajua Tanzania hii mambo yawe haraka haraka. Sio inakuwa kidogo kidogo tu. Nini sasa? Binti, hebu tuambie nini kimetokea?
Ni kweli mimi ni yule binti ambaye nilipata na tatizo la kubakwa. Alafu isitoshe mimi ni makazi yangu ni Dar es Salaam. Nilishawishika tu nikaacha mji wangu nikaja huku. Ilikuwa hivi.
Hivi ndio ilivyokuwa.
Sawa. Sasa unataka tukusaidie nini labda?
Mimi nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano muweze kunisaidia nauli nifike Dar es Salaam.
Aha. Sawa. Nauli shilingi ngapi?
45,000.
45. Sawa, mimi nina hela kidogo hapa. Sawa, hizi 70,000.
Ndio.
Nafikiri hela ya kula utapata humu. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, wewe utakuwa balozi wa wengine. Haya mambo haya usikurupuke kurupuke. Sawa?
Sawa, pia nimejifunza vingi.
Sawa. Basi shika hii.
Nashukuru.
Shika na hii kusaidia hata maji njiani.
Tashukuru. Asante sana.
Afande Doli, mchukue mpeleke stendi.
Ndio afande. Sawa afande.
Lakini uwahi kurudi, unajua una safari nyingine ya kesho. Sawa?
Sawa afande.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Kuwa makini wakati mwingine.
Sawa, nashukuru.
Nakutakia safari njema. Afande Dori, tayarisha jinsi itakavyokuwa.
Sawa.
Wewe
Eh.
chakula kiko wapi ndani huko?
Sasa mume wangu unapokuja tu na unaanza kuja juu unadai chakula. Si unaweza hata mwenyewe ukaingia tu kaanza kupika.
Yaani mimi nitoke kazini alafu nirudi niingie jikoni nipike? Wewe hujasema bado utazungumza.
Ukiipatisha hiyo akili ya marafiki zako unaweza kuona ni jambo la kawaida sana, ila sio jambo la kawaida hata kidogo.
Usijali Getu, kwanza nakupa hongera sana kwa kufanya maamuzi ya kutoroka. Sawa, sisi tumeshapanga mipango yetu, kila kitu kinaenda sawa, safari lazima.
Pole sana, ila yote kwa yote hupaswi kunilaumu mimi, na wala mimi sina haki ya kukulaumu wewe.
Amina.
Sasa tumekuchoka. Tangu umekuja hapa hamna lolote unachokifanya. Tumechoka kukutafutia. Wewe kila siku sisi tukutafutie, wewe uje ule. Nani wa kufanya hiyo kazi? Upo hapo. Sisi ni wanawake na wewe ni mwanamke ujue.
Sasa hayo yote yanatokea wapi eh? Sasa mimi nitaenda wapi eh?
Umesikia? Huna pa kwenda.
Nitaenda wapi?
Huna mme wewe, huna mme.
Leo ndio mnaniambia hivyo. Kumbukeni mmenishawishi na vitu vingapi eh?
Na
Mmenishawishi na vitu kuugua mimi siku mbili tu hizi ndio mnaanza kuniambia. Sasa mimi nitaenda wapi?
mwanamke mtu mzima unashindwa kukaa na mme wako, unaanza kuhangaika kuanza kutangatanga barabarani. Una akili kweli wewe? Unashindwa kukaa nyumbani kwako na mme wako, alafu unaanza kutufata sisi. Sisi hatujaolewa.
Wewe kilichotutoa kule sisi kuja mjini huku, lengo na dhamira ilikuwa sisi tulikuja kudanga. Upo unavyoona tunapendeza hivi, tunasuka, tunakula, tunalipa kodi ya nyumba, sisi hatuna kazi nyingine zaidi ya hiyo tunayoifanya. Kwa hiyo sisi hatujaja hapa kulia wagonjwa. Naomba utambue hilo. Sisi hatujaja kulia magonjwa. Yaani sisi tunachokitaka ni kazi, kazi. Unajitafutia. Sio mimi nitoke nikatafute mabwana nilete alafu wewe uje kula.
Mimi siwezi kuondoka maana yake huku sipajui, sijui sehemu ya kwenda.
Mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Upo nyonyo? Mwambie shogangu, mpashe mjinga huyu.
Sasa sikia. Wewe tulivyokuwa tumetoka kule, tulipanga michongo tunakuja kufanya dili za mjini au? Eh? Asa kinachokushinda ni nini? Unashindwa kuchangamka? Hapa mjini kila kitu pesa, kodi, hela ya kula, unatakiwa upendeze mtoto wa kike upate mabwana. Asa wewe umezubazuba vipi? Sisi tutakulinda mpaka lini aise?
Naombeni basi
Acha kujilinda kinafiki wewe. Tena
naombeni basi hata
Sasa sikia.
ngoja nikakuletea begi
mnivumilie
Yaani hivi.
lako usepe.
siku mbili tu hizi.
Kusanya kila
Naombeni mnisamehe.
Acha ujinga, ngoja nichukue begi
kilicho cha kwako.
Sasa mimi nitaenda wapi?
lake aondoke.
Yaani usiache chochote. Sasa sikia, sisi hatujaja mjini kuja kulea wagonjwa. Tumekuja mjini kupiga kazi na kazi yetu inajulikana. Sawa? Sisi ni kutafuta mabwana. Hapo umekuja mjini kutafuta mabwana.
Leo ndo mnaniambia hivi.
Wewe ondoka. Naomba uondoke.
Sasa sikia.
Ondoka.
Yaani hivi changamsha miguu.
Beba mzigo wako.
Sisi hatujaja, hatuna watoto sisi wa
Leo ndo mnanifanyia hivi.
Changanya changanya bariga mama, pita hivi.
kusema tunalea. Yaani hivi pita zako hivi.
Sasa mimi nitaenda wapi? Mimi nitaenda wapi?
Sikia.
Sina sehemu ya kwenda.
Alafu kodi ya nyumba yenyewe imeisha. Yaani kesho tu tunadaiwa kodi. Sasa sisi hatuwezi kulea mzigo. Sisi wenyewe tuna sepa zetu. Yaani muda wowote, saa yoyote tunaondoka. Sasa tutakuja kukubebaje ndugu yangu? Tutatuletea mzigo tu. Sisi hata kwa mabwana tunalala.
Basi haina shida, mimi nimekubaliana. Hata kama naumwa nitaenda tu hivyo. Sasa mnaponifukuza mimi nitaelekea wapi?
Una akili, una mume wako wewe. Rudi kakae na mume wako, acha ujinga wewe.
Changamsha kwato. Sasa sikia.
Pita hivi.
Yaani changamsha kwato, nyanyuka.
Nyanyuka, beba, beba.
Yote ni makosa yangu.
Getruda, nimekuambia hapo upaswi kulaumiwa. Hata mimi pia sipaswi kulaumiwa. Hakuna mwenye kosa kati yetu, ila hatma ndio imetaka iwe hivyo.
Amina, mimi na makosa
Usijione mkosefu sana. Kuna watu wanakosea makosa makubwa sana tofauti na wewe. Una haki ya kusamehewa, kwa sababu hapo ulipokosea nina imani kubwa kutakuwa kumekufunza. Kwa hiyo mimi nikuahidi hilo jambo litakuisha.
kweli. Nitashukuru sana rafiki yangu.
Sawa. Pole. Pole.
Tumeongea, tumeeleweshana, lakini mie sitaki kuwa mzungumzaji sana kwa sababu huyu binti yenu ni kigeugeu. Jamani, mimi naona tunazunguruka zunguruka tu kwa sababu mlengwa mwenyewe yupo na familia nzima ipo. Nataka akili aseme. Babu upo, wakwe zangu mpo, na mke wangu wa sasa hivi yupo, na wifi yake yupo. Kamjibu sana jeuri, lakini kwa sababu kaomba msamaha kwenye simu, nikasema kikao kije tuzungumze kwa mara ya pili. Kwanza aridhike kuwa mitala, kwa sababu nimeshaoa, siwezi kukubali kumwacha mke wangu kwa ajili ya huyu nguni.
Kwanza napenda kuomba samahani hasa wazazi wangu na pia mume wangu. Najua nimewakosea sana, Lakini dunia ndo imenifunza. Naombeni tu mnisamehe. Kweli mimi nilikuwa ni mkosefu, ni mwanamke ambaye nilikuwa sijitambui. Nimeshawishiwa na marafiki mpaka nikaamua kuvunja ndoa yangu, lakini huko kote nilipopita nimekutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo wazazi wangu pia na mume wangu, kwa heshima na babu yangu, nipo chini ya miguu yenu. Napenda kumwomba samahani sana mume wangu kwa kitendo cha dharau nilichomfanyia.
Mmemsikia mtoto wenu alivyosema?
Lakini pia sasa hivi nina mke, upo tayari kuwa mke mdogo? Maana mke mkubwa.
Ndiyo, niko tayari.
Nilikukanya mimi. Kila anachokiongea mama yako anakutetea. Lakini leo hii umeona umetuvua nguo. Wazazi wako tunaonekana wajinga. Mtu ulikuwa wa kwanza katika ndoa, sasa unakuwa mtu wa pili. Umejifunza kutokana na makosa yako. Baba nakushukuru sana kwa kumsamehe binti yangu, na kama atakosea uamuzi ni wako, mimi sina lolote la kuongea.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Sijui mke wangu unasemaje, kwa sababu hapa huyu anakuja kuwa mke mdogo, anakuja kuwa mke wa pili, na mie tayari nina mke. Na kusikiliza wewe mke wangu maamuzi yako.
Mume wangu, mimi unanijua vizuri moyo wangu. Mweupe wala sina neno. Ukizingatia huyu mimi namjua, ni rafiki yangu, kwa hiyo sina shida na yeye. Mpokee tu mrejee kama mkeo.
Babu, unasemaje katika hilo?
Yaani nikushukuru sana babu kwa kumsemea mkeo. Wote na wazazi mkajue kwamba mwanenu ana makosa, msemee makosa aliyofanya. Kwa hiyo na sasa hivi babu yangu ukakae ukewenza ndio uliyataka mwenyewe. Lakini hata hivyo nikushukuru sana babu yangu, umemsemee mkaishi salama, muendeleze familia.
Babu, mimi nimekuelewa, tumepata baraka zako. Mke wangu, na lolote la kusema?
Wala sina neno tena.
Eti
Ukizingatia pia ukuwahi kumpa talaka. Kwa mrudie mkeo.
Basi sawa, kwa sababu pana watu wako na nini, vitu vingine tutaongea wenyewe kama tukibaki wawili na wake zangu. Au vipi babu?
Sawa kabisa.
Si tunaelewana bwana, mambo ya zamu na nini. Sawa, wakwe zangu, limeisha jambo vizuri tu.
Sawa, mimi wa kuchangia tu, naomba tu mchukue na mtoto wenu muishi naye wenyewe.
Sawa.
Kuhusu hilo halina shida mama.
Tumempokea.